Welcome to our talk show. The topic of our talk show is suicide, yani jambo la kujitoa uhai. Jina langu ni Vendrous Javutumi ama ukipenda Vendrous the Presenter. Mimi ni mwanafunzi wa wanahabari katika chuo cha Zetech. Na leo nimekuletea mada hii ya suicide, kwa Kiswahili ni kujitoa uhai. Nimeweza kuona kwa vyombo vya habari kwa zaidi ya miaka 5 iliyopita watu wanajitoa uhai kwa kasi sana, na jambo hili limeenea katika nchi ya Kenya, kimataifa na nchi zinazopakana na Kenya. Kwa hivyo niliketi chini, nitakuletea wageni wangu ambao wataweza kuchambulia jambo hili kwa kina na ndani, watakupea wasaa na saa, kama unataka kujua ufanye nini, kama unaelekea katika mwenendo wa wakati wa kujua, yaani ni kila kitu wani wako na jibu. So keti hapo, keti kitako, kunywa kopo la maji. Wageni wangu wanakuja hivi, karibu kwenye show yetu suicidal, yani jambo la kujitoa uhai. Wangu washawasili kwenye studio zetu hapa. Natumai mta feel free at home.
Yeah, thank you.
Welcome.
Thank you.
Yes. So niko na furaha sana kwa kuitikia mwito wangu kuja kuongelea jambo hili la watu kujua.
Yeah,
Utaambia kwa majina wakujue kabisa.
yeah.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Sawa, mi naitwa Melonia Nemoshon and I'm studying in Zetech University.
Ndio. Okay.
Yeah, I'm pursuing media.
Media, well, that's good.
Yeah.
And what your background, umetoka kaunti gani?
Okay, nimetoka Kajiado. Apparently naishi Kitengela.
Oh.
Yeah.
Sawa sawa, asante. Na wewe dada, watoka wapi? Kwanza kwa majina yako.
Nice. Naitwa Kelcy Akinyi.
Kelcy Akinyi.
Yeah.
Ndio, una masomo, unatoka wapi?
Oh, nasomea hapa Zetech Media. Na nimetoka Umoja.
Umoja, kaunti ya Nairobi. Ni watu wa Nairobi, sifa zenu tunasikia.
Huko kuna wizi, kuna everything, lakini you must be careful.
Tabia za Wakenya. Oh, kabisa.
Eh.
So ulikuwa naongelea hili jambo la kujua suicidal.
Hey. Mhm. Uh-huh.
Kwa maoni yako, kwa mtazamo wako, unaweza ona ni nini kinasukuma watu kabisa? Vijana, unaweza tuambia hivyo, wengine wanasema pia pressure, unaweza onaje?
Mm. Oho, watu wanajua siku hizi and most of them ni mayouth.
Na youth.
Eh, mayouth.
But then inafaa wakuwe productive sana, si ndio? At that time.
Eh, mayouth ndio wanajua siku hizi.
Ndio.
Na ukijaribu kuangalia ni yani the youths now ndio future ya the whole world.
Future. So there's no so wanaona.
So now wanajua there are many causes wao kujiua.
Ndio. Ndio.
Kuna vitu mingi zinafanya wao kujiua.
Na wengine hawasemi.
Eh, hawasemi. So now we want just to tell you something as we are going to advise you.
Yaani kuwapatia ushauri, si ndio?
Eh, tuna kuadvise so that they may learn and
And they have hope in their life. Wako na matumaini, kuna kesho.
yeah, alafu pia wasinyamazie mashida zao. Huwezi nyamazia shida yako. Kama you have anything yenye inakusumbua, just go to a therapist ama friend yako ama anybody unamwambia.
Oh, asante sana. Na kabisa kitoka, asante, asante sana kabisa.
Yeah.
Hiyo ni emotion kabisa, ataweza kupatia wasia kwamba wewe kawe kijana usijitoe uhai. Na wewe kama Kelcy, tuambie, unaweza ona kwa mtazamo wako, unaona nini hapa vijana wanajiua?
Mostly ni depression.
Ndio. Depression,
Yeah, is the main cause of nini suicide.
suicide.
Yeah. Yes.
Na wako depression.
And we will give you the hotline. Unaweza wapigia wakusaidie.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Hivyo ni kabisa wameweza kujitambulisha wenyewe, kuambia kwamba wataweza kusaidia kama wewe ni kijana hapo nyumbani usikufe.
Pia tulikuwa tumeangalia tukasema vijana ndio wanajua, pia hao watu wengine wanajua, lakini most of them ni mayouth ndio wanajua, pia hata hao wengine.
Ndio. Ndio.
So hata kama we si youth, you can just come You speak with us and definitely utapata answer to your solution.
Nikauliza kwamba mnakumbuka polisi ambaye alijiua hivyo majuzi na akaweza kuzikwa, alikuwa anaitwa Caroline Kangogo.
Eh, tumemkumbuka Caroline Kagongo.
Caroline Kaongo.
Huyo polisi aliweza kujiua ni karibu mwezi mmoja umepita, lakini jambo hilo linafanyiwa nini, linafanyiwa
Mm.
Uchunguzi bado hatujui kama ukweli alijiua.
uchunguzi, lakini
Alijiua ama aliuliwa. So,
aliuawa, lakini pia linakisiwa kwamba aliweza kujiua mwenyewe.
eh,
Kwa hivyo lakini aliweza kuacha ujumbe kwa simu, ziliweza kusambaa katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunaweza ongelea jambo hili.
eh, mm,
Unaweza ona kwamba kama watu ambao wanafanya kazi wanaweza kuwa, huyu amesema depression, wanaweza kuwa wanasukumwa na wakubwa wao kufanya jambo ambao wanataka ama
eh. Eh, hiyo inaweza make juu hata unaweza pata kwa kampuni maybe hawalipwi vizuri, maybe wakubwa wanawa mistreat, so unapata wako depressed and there in their families wao ndio wanategemewa.
Ndio, ndio, ndio,
So unaweza pata yani hata ikue ni msichana ikue ni kijana, wote wanakuwa depressed juu most of the girl, even the girls, they are being mistreated juu unaweza pata boss wao sasa tuseme lazima they want to do some.
ndio, ndio. We are going to make you understand suicide. My panelist here. Let me start with Kelsey.
Suicide is ending your own life by your own hands.
Okay, this thought are by the Kelsey. Let me move forward to Nemoshon.
From my point of view, I think suicide is taking your own life. For example, Caroline Kangogo, she killed herself, and that's an example of suicide.
Okay, so sorry for you. Because Caroline Kangogo was a young lady working, but in one way or another, she killed herself, which is suicide. This one very suitable example of suicide. According to research, 132 people commit suicide worldwide, and more men commit suicide than ladies. The ringing question among the mind of the people: when should someone seek assistance? Still with my panelists here, they are going to take us through risk factors of suicide. Kelsey?
Like depression and anxiety.
Yes.
When you have attempted a suicide before.
Yes. Yes.
And the last one that I'm going to look at is mental disorder, like sanity.
Mental disorders.
Like sanity.
Those are the risk factors of suicide. What about you, Nemoshon?
From my point of view, and when you are experiencing a history of family violence and abuse, for example, you're not in good terms with your parents, or even your parents are fighting.
Yes. Yes.
You know, the child is always on the risk side because the child is the one who is being abused, and the child will end up with even taking alcohol, all those sort of drugs.
Yeah. Okay.
And another one is stressful life. When a person has stress, definitely he will end up to attempt a suicide.
Suicide.
Yeah, for example, when you love your spouse and then on the process you're not in good terms.
Yeah. Yeah. Yes.
You know, when a person is madly in love, madly, madly,
So yes. Madly, madly, they when she or she sleeps and think about that person, when she work tomorrow to do everything.
yes,
You know.
yeah. When a person is madly in love, definitely he will end up hurting him or herself. Yes.
So we're trying to mean that too much of something, good or bad.
Is poisonous.
For example, when your parents are fighting,
Eh. Yeah, the child is always on the risk side because the child will be thinking a lot and definitely he or she will even be experiencing stress.
that but yeah, by the way, so it affect a child who is innocent,
So, mm-hmm, yeah.
child who doesn't know nothing.
Yes.
So that is so very risky. Kelsey, she's going to take through us warning signs of suicide. Kelsey,
There are many ways, many warnings of suicidal, like depression and anxiety,
yes.
bad academic performance, Withdrawal from family and friends, and many other more.
Okay. Yes. Okay, so bad performance in academic is a big,
Yes, it's a big issue. Like the biggest issue in any suicide is depression.
like, yes. Okay. Depression. Okay. Last but not the least, we are going to deal with suicidal prevention. Nemoshon.
Okay, there are many types of prevention. For example, you listen to a person who is suicidal.
No. Yes. No, paying attention to their reason, what to their views.
Yeah, and you help them. For example, they need anything, you help them.
Okay. Advice.
Yeah, you advise them and take them to a professional person who is going to guide them and show what to do and not to do.
Like, okay.
Yeah.
Kote nipatiane vitu ya nini. To any of our listeners who is going through suicidal thoughts, please contact this number 0730 20 03 78. They will help you. Thank you.
Kuja siku ya leo na Nemoshon and Kelsey kwa show.
Yeah.
So you can unaweza wapatia handle zako za mtandao unaweza kupata.
Okay, wanaweza nipata in Facebook, in Evelyn Melonia, and in Instagram, Ivana Nemoshon.
Kabisa kabisa.
Yeah, wanaweza nipata at any eh,
Hivyo tu vile umesikia mpata na wewe Kelsey.
Me at all social media platforms, Kelcy Akinyi.
Yeah. Kelsey Akinyi. Thank you guys. Na let me thank our cameraman. Sijui kama anaweza kuja, Malvin Asira. We are ending our show with the views from the people from the street. Thank you for watching. Be blessed. Hope we'll get educated from that clip. Ujambo msikilizaji wangu, jina langu ni Presenter Vendrous. Leo niko mtaani kabisa na niguzia jambo la watu kujitoa uhai. Hivi karibuni tumeona mwanamke polisi mmoja aliweza kuua watu wawili pale na Kagongo, kisha baadaye akapatikana amejiua kwao nyumbani kwenye bafu lao. Je, nimekuja mtaani katika shule Zetech, nimekutana na majamaa wawili hapa. Kaka, jina lako ni nani?
Anaitwa Peter.
Peter.
Peter
Na jina moja kama mkate Petero ama Kaifas.
Petero. Eh.
Na wewe msichana mrembo.
Asante.
Nywele nazo.
Mi naitwa Christine.
Christine, si unapendeza.
Eh, asante.
Okay. Nikuuliza swali tu, unajua juma iliyopita kulikuwa na polisi mmoja aliweza kujitoa uhai baada ya kuwaua wanaume wawili ambao inasemekana alikuwa nao katika mahusiano.
Unataka kusema quality ya nini?
Una wasia gani ama tuambie?
Mi naona kujiua haikuwa the right thing yenye angefanya, angekuja ajinini ajitokeze juu unaona ameacha mtoto wake.
yeah.
So mi sidhani kama the decision she made was the right decision.
Kabisa. Kaka dume tuambie wazo lako.
Ah, wazo langu kwa kweli, kulingana angefanya vizuri kufanya nini, kujitoa uhai, lakini ni kwamba bado asingejitoa uhai, bado angekuwa matatani, maana bado serikali iko ingemfuatilia na lazima angefungwa.
Lakini nakumbuka, unajua alikuwa na mawazo.
Hmm? Hmm.
Alipokufa aliona kulikuwa na ujumbe katika simu yake ya rununu kwamba aliweza kusukumwa na wakubwa wake jambo hilo, lakini tunaachia polisi wanafanya uchunguzi. Unajua mtu akiwa na mawazo anafanya jambo lolote. Kwa hivyo una maoni gani serikali inaweza kusaidia aje au polisi wasiweze kujitoa uhai? Kwa sababu polisi akijitoa uhai, mwananchi wa kawaida atafanya nini?
Naam, asante sana. Najua jambo hili ni jambo ambalo ni la kushangaza na pia linaleta mshtuko hadi mwenyewe nimeshtuka. Nashangaa ni wapi tunaelekea wapi. Unajua jambo kama hili ni jinsi ambavyo serikali inafaa kutoa mwelekezo fulani katika afisa wa polisi katika pale kituo ambapo wanafunzwa pale katika mafunzo yao. Hapo ndio inafaa wafanye nini? Wazingatiwe kufunzwa maadili mema, na wakati ambapo watafunzwa vizuri jinsi ambavyo ya kukabili hizi janga ambalo linakuja changamoto. Unajua pia wao ni binadamu kama sisi, sio eti kwamba wao like wakiwa ni afisa wa polisi hawatakuwa na nini mafikira ama watakuwa na wanaziita nini katika lugha ya King'eng'e hizo stress, ama watakuwa na nini.
Ndio. Kaka, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana kwa maoni yako.
Naam, naam.
Ungependa kumsalimia nani huko? Ama unataka kusalimia mpenzi ama nani?
Nawasalimia wapenzi wangu wote walio Popote pale ambao ni crush, popote pale walipo, tunasema
Thank you, thank you. Back to studio. Those are the view of the people about committing suicide. Back to studio. My name is vendrous Javutumi. Let me thank our cameraman, Malvin Asira, for taking me to this. Na imekuwa safari journey. So what is gani unaweza kuwa na wasia gani? What have you learned about hii mambo na watu kujua?
Ya, kulingana na vile nimefuatilia kipindi hiki, mmekuja na mawaidha mazuri ya kuwasaidia wale watoto wadogo wachanga ama wanafunzi ama watu wakubwa kwa jumla, ndio.
Ama vijana ama matineja. Ndio.
So mimi kitu naweza sema ya kwamba
Ndio.
watu kama wakipata, hakuna shida ambayo inakosa suluhu. So kama saa hii tumeongelea suluhisho ya kila jambo ambalo lina waathiri,
Tunasema kila jambo lina suluhisho
Unaweza ongea polepole.
lina suluhisho na mwisho wake.
na kila jambo la mwisho wake kabisa.
So na tatizo, kwa kila tatizo lazima kuwe na suluhisho. So kama suicide, tuseme kwamba kabla mtu hajajua washapata mawaidha na kuna venye mmepeana ni namba zenyu za usaidizi ya
Ndio. Usaidizi, nambari za usaidizi, yaani mtu akipata na jambo aweze kuwapigia, si ndio?
ndio hiyo sasa.
Shukrani.
So asante.
Shukrani sana. Hiyo ni kamera wetu anaitwa Malvin Asira.